Wananchi.
Naam, hebu sasa tuanze na taarifa hiyo, lakini sasa katika kaunti ya Nakuru ambapo waziri wa afya wa kaunti hiyo Daktari Kariuki Gichuki ameondoa hofu ya kuwepo kwa virusi vya Corona kwa raia wa Kichina aliyeingia nchini kutoka Uchina siku 9 zilizopita.
Raia huyo baada ya kukaguliwa na kufanyiwa uchunguzi ameonekana kwamba hana virusi hivyo. Ivan Sasiba sasa anazungumza na Daktari Gichuki moja kwa moja kutoka Nakuru.
Naam, Nimrod, ulivyosema ni hakika kwamba tuliko ni katika ofisi za Daktari Kariuki Gichuki ambaye anasimamia masuala ya afya katika jimbo hili la Nakuru, na hapa awali tumeweza tu kuzungumza naye kiunaga ubaga kuhusiana na hofu hizo zilizozuka hapo jana, wengi wakazi wa Nakuru wakiwa na hofu, lakini ameweza kuondoa hofu hizo akisema kwamba hamna haja kuwa na hofu hizo, kwa maana waliweza kudhibitisha raia huyo wa Uchina ambaye amemuoa Mkenya na wakapata watoto wawili. Waliweza tu kudhibitisha kwamba hana tatizo lolote, hana hisa niseme kwamba chochote cha kuonyesha kwamba ana maradhi kama hayo. Na moja kwa moja tutakuwa tunazungumza na tuna Daktari Kariuki Gichuki ambaye atakuwa akituambia mengi kuhusiana na swala hili. Daktari, tu pengine tu moja kwa moja tu tunazungumza na Citizen TV, tuambie pengine kufikia sasa tunajua kwamba kulikuwa na hofu kama hizo jana, hali vipi?
Okay, asante sana. Jana tulipata habari kuwa kuna Mchina ambaye amemuoa Mkenya ambaye ako anaishi hapa Ingobol, Nakuru, na tuliweza enda kwake, na taarifa ambayo tulipata ni kwamba aliwasili hapa tarehe 10 mwezi huu wa Februari katika uwanja wa ndege wa JKIA saa 5:30 usiku, na akakuwa screened huko na akuwa released sababu huko na shida yote. Akachukua gari aina ya Uber akakuja mpaka hapa kwake nyumbani. Alipofika nyumbani akaambia mke wake na watoto wake wawili kwamba anataka kujiquarantine kwa siku 14 vile wanafanya huko kwao, sababu hataki kuambukiza in case ako na hiyo shida. Na tulipopata hiyo habari tulienda kwake jana. County government ya Nakuru imeweka vitu vyote ambavyo vinafaa aina ya PPEs, personal protective clothing, na pia thermoguns, na kutuma staff wetu huko wakachukua historia yake na kumwangalia, na hana shida yoyote kwa sababu hajameet what we call a standard case definition. Kwa hivyo hatuna wasiwasi wowote, hana shida yoyote. Bibi yake na watoto wake wawili wote wako sawa, hawana shida yoyote. Vile tumefanya hapa kama county government ya Nakuru, tumetrain staff 200 kuhusu ugonjwa wa corona, na pia tumenunua vifaa ambavyo vinaitwa PPEs na thermoguns ambazo zitatumika na wafanyikazi wetu in case tunaweza kuwa na shida hiyo. Na pia tumetengeneza quarantine pahali hapa katika hospitali yetu moja ambayo iko tayari, na kwa saa hii wakati tunaongea na nyinyi hakuna shida kama hiyo hapa katika kaunti ya Nakuru.
Na pengine iwapo mliweza kumkutana naye jana, mliweza kumpima au ni vipi mmeweza tu kudhibitisha kwamba pengine hana dalili zote za kuonyesha kwamba ana virusi hivyo vya Corona? Na pia umezungumzia kwamba tuna nafasi katika hospitali kuu ya Nakuru ya kuweza, iwapo kutakuwa na tatizo kama hilo, la kuweza kuwaweka kando wale watakaokuwa na tatizo hilo. Ina uwezo wa kuchukua watu wangapi kwa wakati mmoja?
Okay. Kulingana na uchunguzi wetu hadi sasa ni kwamba huyu rafiki yetu Mchinese ambaye ameoa Mkenya hana shida yoyote ya coronavirus, na kwa hivyo sisi wenyewe hatuja quarantine yeye kwa sababu hakuna haja ya kufanya hivyo, lakini tumewahimiza bibi na watoto na jamii wa mquarantine vile amejiquarantine yeye mwenyewe, sababu leo ni siku ya 9. Tungojee siku zingine 5 ndio aweze kuchanganyika na wao na pia jamii nzima. Tunaomba jamii ambayo inaishi hapo katika kijiji cha Ingobol wasiwe na wasiwasi wowote, hatuna shida hiyo. Kwa hivyo wanaweza kutangamana kama kawaida baina yao, na pia huyu tutakaa tukimtembelea kila siku na kupima parameters zake kama temperature na nini, na tuone kama ako na shida yote ambayo inaweza kuonyesha dalili kama hiyo, na kwa saa hii hana. Ndiyo.
Na hebu tuambie uwezo wa niseme kwamba ile chumba ambacho mmetenga kwa minajili ya iwapo kutakuwa na tatizo kama hilo, kina uwezo wa kuchukua watu wangapi kwa wakati mmoja, wagonjwa wangapi?
Kwa kawaida chumba kama hicho ni temporary na inawekwa mbali kutoka na wagonjwa wengine, na sana sana huwa tented, ndio inaweza kumuviwa from one place to the other one. Hatungependa shida kama hiyo kama ingetokea kuipeleka katika ward za kawaida. Kwa hivyo hiyo ni kitu tunaweza kuextend any time, extends kulingana na shida vile itakuwa.
Tuna vitanda na everything na kila kitu, lakini hatujaziweka sababu hatuna shida hiyo, lakini tukipata tunaweza kufanya hiyo immediately away from other wards.
Na wale ambao 20 mmehakikisha kwamba mmeweza 200 ambao mmeweza kuseme tu kuwafunza kwa mafunzo kuhusiana na maradhi kama hayo ni wa kutoka wapi wapi? Tunajua kwamba tuna niseme kwamba counties ndogo 11. Ni vipi mmeweza kujiandaa?
Okay. Kama mnavyojua huu ni ugonjwa ambao umeanza juzi na tumetrain staff kutoka PGH, Provincial General Hospital hapa Nakuru. Tumetrain staff pia kutoka Gilgil Sub County Hospital na tumetrain staff pia kutoka Naivasha Sub County Hospital. Kwa hivyo kwa wakati huu tumefanya hospitali tatu na tunaendelea kutrain staff wengine, lakini ni katika ile hali ya kujitayarisha tu, sio kwa sababu kuna shida yoyote. Na ndio kama shida kama hiyo itatokea isitushike kama hatujakuwa tayari.
Basi mlivyosikia, huyo ni Daktari Kariuki Gichuki anayesimamia masuala ya afya katika kaunti hii ya Nakuru. Hapa awali tuliweza tu kuona wale wafanyikazi wa afya ambao wameweza kupewa mafunzo kuhusiana na niseme tu kwamba mbinu za kuweza kupambana na hali hiyo. Hapo itakuwa hapa katika kaunti ya Nakuru, wote wameweza kupewa zaidi ya 200, wote wakiweza tu kupewa mafunzo tofauti tofauti. Na hapo pengine tu kwa ajili ya muda tutaweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kuweza kumjuza mtazamaji wetu, lakini la maana ni kwamba katika kaunti ya Nakuru hakuna haja hofu wala kutia shaka yote kuhusiana na hali hiyo. Kazi kwako Nimrod kutoka jimbo la Nakuru.
If we get another time, we will be interacting.